Two time, unanikwachu sana three time, unafanyaga mwenzako hadi nashikwa na wenge wenge wenge, nashikwa na wenge wenge wenge, nashikwa na wenge wenge wenge, nashikwa na wenge wenge
wenge. Nashikwa na mapaparazi, usibelieve na mabloga na usijam, so forgive nikikosa. Agiza drinks au msupa umechoka. It's time to go, staki beef na masponsors. Uko na spizo, wacha complain, kusmoke up, ku break up, ku pop some champagne. Ukini feel tuna hook up baby, kisha na pay bills tunaruka debe. Achana huda baby, ni the ride. Wachana huda leo niko na Irene, so mahabuba leo ni kufurahi. Wachana uba bei niko na ndai.
Uko na swag na maringo ndo inafanya na msifu kwenye wimbo. Song imekubamba weka ringtone. I'm not your king baby girl, I'm your King Kong. Unanibamba mama one time, ongeza twende tena two time. Unanikwatu sana three time, unafanyaga mwenzako hadi nashikwa na
wenge wenge wenge,
nashikwa na
wenge wenge wenge.
Mwendesi Let me hear you sing.
Nashikwa na
Let me hear you sing.
No, I am really napataje ile nataka kuimba lakini naogopa hiyo mawenge. Sasa mawenge ni nini? Wenge unaweza kuwa unasema kitu alafu ukashindwa hapo baadaye kueleza.
Mbona matusi mengine?
Ndio hapo sasa ndio naogopa ile, naogopa kutamka.
Hivyo.
Eh, nzuri lakini a beautiful track. Mnaimba vizuri sana pamoja nyinyi group.
Hapana, sisi tunafanya kazi kama solo artist lakini tumepatana kwenye same project, tukaona tui mash up vizuri sana.
Sisi
Kufanya kazi kwa pamoja ni kitu kizuri.
Kitu poa sana.
Kwa watu ambao wanawasikia kwa mara ya kwanza, Bandana, nani majina kamili nani? Unatokea kibongobongo, we Mkenya ama mnini?
Mimi ni nusu nusu.
Wewe nusu we half caste.
Half caste, mama Mkenya, baba Mtanzania, basi East Africa ya kwangu tu.
Hiyo ilikuwa ni kama coincidence. Sisi tulipatana na Dar es Salaam, Tanzania. My mama kwa Dar es Salaam, my dad wako Mombasa. Same to Bandana. So tulipatana Dar es Salaam kwa freestyle battle. Then after nimekuja Mombasa nikapatana Bandana tena kwa freestyle battle. So ikakuwa ni kama coincidence. Alafu kuingia deep zaidi, mimi na Bandana ni my cousins, real cousin.
Kabisa.
No.
Mlikuwa mnajua ama mmekuja kujua?
Tuliambiwa. Ni kitambo
Tuliambiwa, tujai meet by the way.
Lakini wajua kile Mungu washasema watu wa Mombasa. Wajua Mombasa kila mtu kazini ya mtu. Na seriously, kwa Mombasa kila mtu kazini ya mtu.
Waswahili ni ndugu bana.
Ah?
Waswahili ni ndugu.
Ndugu.
Sasa ndio mmejua kwamba nyinyi makazi.
Kabisa.
First cousins ama wale wa kule ndani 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 ndani.
Ndani kabisa.
Mna chemistry sana mkimbia jinsi Mwende alivyosema mtu anaweza fikiri nyinyi ni group.
Yeah, kwa sababu Unaona sasa kuanzia 2012 wakati mimi sasa ndo nimeanza kumaliza shule vizuri kabisa, maana nitangulia mwaka mmoja, niliingia kwenye music in deep kabisa.
Imekuwaje hii?
Nikiwa Tanzania nimeenda live, nisha close shule kila kitu, nikaenda TZ, nikajaribu kufanya muziki kule kwa sababu wasanii wengi wanaamini Tanzania kuna platform nzuri. Lakini kwangu ilikuwa ni good luck. Nilirelease track ya kwanza, nilifanya huko, ilifanya poa sana 2012 2013. Then when I get back to Mombasa ndio nikapatana na Spizi sasa akiwa tayari amemaliza shule. Hiyo ilikuwa 2014 tayari. Sasa tukaanza kuimba. Tukiingia studio, kila ngoma yenye mimi nafanya chorus, nikifanya verse, akija namaliza. Akifanya chorus, nikifanya verse na kwa kali. Kitu unasema Clemo na Mwende exactly like a millions of people wamesema hivyo. Tunakaa kama group
Si mfanye group tu basi aishe, mbona mtaki kufanya group?
Hatutaki kufanya group kwa sababu kuna vitu ananiudhi huyu.
Wanaitwa Spizo wako na Bandana hapa hivi. Kuna ngoma fulani wamecollaborate na Naiboy ambayo tutakuwa tuna launch on this studio. But first, ingie Facebook page ya Radio Maisha.
For the first time.
Ehe. Sasa nyinyi.